Watching TV47 Breakfast with me, Fred Indimuli. And even as we continue dissecting the budget statement as presented by CS John Mbadi in Parliament yesterday, we'd also like to get the views of our viewers, and we go straight to Nakuru for that. Our reporter on the ground in Nakuru is Mike Chalo. Mike, good morning. What are the people of Nakuru saying in as far as reactions to the budget statement read yesterday by the CS?
Thank you so much, Fred. Good morning to you. We are at Kenyatta Avenue, where I will be engaging residents from the Bunge la Mwananchi. They tell me about their feel and what were their expectations, were their expectations met on this 4.8 trillion budget. Karibia hapa tukianza na wewe mzee, uweze kuniambia pengine maoni yako ni gani kuhusiana na bajeti ambayo ilisomwa jana.
Oh, mimi ni mkaaji wa hapa Nakuru. Mimi ni Geoffrey Nyang'au Nyaanga. Kusema ukweli, bajeti kulingana na vile matarajio ilikuwa ilisomwa jana. Niliposomwa bajeti hii tumeona wazi inalinga mtu ya ambao iko juu, mtu ya kawaida, especially wakaaji wa hapa Nakuru. Wale watu wako chini, biashara hakuna. Tuliona juzi tu ikiwa mtu ya serikali anapatikana na pesa kwa nyumba ambao ni pesa ya kustua.
Ukisema inalenga mtu wa juu unamaanisha nini? Maanake kulikuwa na tetesi kuwa mitumba imeweza kuongezewa ushuru, lakini jana pia Waziri Mbadi akasema kuwa ushuru ni mmoja, ule wa kuagiza mitumba kuingia nchini tu. Vile vile pia bidhaa za scrap zikaweza kutolewa ushuru. Huoni kama bajeti hii inamlenga mwananchi wa chini?
Kusema ukweli, mambo ya Mbadi alisema ni mzuri, lakini nategemea kama wata implement. Imekuwa mambo mingi wanaahidi wananchi ni ile ambao warudi kuimplement. Kusema alisema, je, atafanya?
Pendekezo lako ni gani?
Ikiwa walisoma budget na wanaamini walisoma budget ya wananchi, wa implement. Hiyo ndio tegemeo letu, ili pesa iweze kufikia mwananchi wa kawaida ule iko chini. Hapo ndio tutajua budget ni mzuri, lakini kwa saa hii ni msemo.
Asante. Asante. Pengine nikiungana na wewe, maoni yako ni gani kuhusu bajeti ambayo ilisomwa jana, ukianza na jina lako?
Jina langu ni James Kariuki kutoka Nakuru. Niko hapa Kenyatta Avenue na ni asubuhi. Mimi nilikuwa natarajia bajeti ambayo itanimulika mimi, si ati story ya kwamba ati bajeti imeweka pesa ya mabarabara manini. Sisi watu wa chini ndio tunataka kusikia kitu kwa mfuko. Story za Mbadi na masomo yake na nini, hiyo haituhusu. Na serikali ilete watu hapa mashinani, watu ambao wamesomea hesabu. Sisi wananchi wa kawaida, laymen, watufundishe ni nini hiyo budget inasema, kwa sababu sisi saa hii hatujui. Mbadi alisoma bunge, hata mbunge wetu hapa sijui kama anakuja kutufundisha.
Alisema jana kuwa Mbadi aliweza kutembea katika mabunge ya mwananchi, akaweza kufanya public participation sehemu mbalimbali. Unaposema kuwa hujakutana na bajeti hii na uelewi, unamaanisha nini?
Kwanza Mbadi ni uongo wanaongea, kwa sababu hapa Nakuru alikuja pande gani? Angetutangazia kwa maredio na nini, sisi tuende.
Alienda pia kwenye redio na televisheni mbalimbali.
Television, si watu wote wana television, my friend. Watu wengi wana radio. Sasa hii budget ikisomwa, wacha wakujage kwanza kufundisha wananchi. Watasoma budget ya aina gani? Mwananchi ajifiru kwanza ni nini itaingia kwa mfuko. Saa hii chakula ni bei kali, kila kitu ni bei kali, watoto hata yule hawaendi.
Asante sana. Asante, acha nikiungana na wewe kwa maoni yako. Unahisi nini kuhusiana na bajeti ambayo imesomwa jana? Elimu na afya zimeweza kupewa kipaumbele sawa na usalama.
Kwa majina mimi naitwa Edwin from Nakuru. Kutokana na budget yenye ilisomwa jana, kuna mambo yale serikali jaribu kupendekeza, lakini ukiangalia kwa mwananchi mkulima mdogo wa chini, kuna mambo ya kupendezwa, kwa sababu inatokana na mambo ya kukosa ajira na bei ya bidhaa kuongezeka, na watu wengi wanatafuta pesa ili wajae kwa mfuko. Mambo na hospitali, mambo na barabara na mambo na masomo, serikali ilijaribu, na ukiangalia kuimplement ndio iko shida. Juu mimi kama hapa, mimi mwalimu na sijaajiriwa kutokana na mambo na TSC kuajiri watu.
Na mambo ya junior school.
Elimu sasa imepewa kipaumbele, bajeti kubwa ya takriban bilioni 784. Unadhani kama walimu kama wewe ambao pengine wamekuwa kwa muda wakifunza bila kupata ajira ya kudumu, unadhani sasa ni wakati wenu?
Sasa hii tunatarajia mambo kama hayo kama serikali itatia maanani ili walimu waajiriwe under pensionable and permanent. Hii mambo ya kuchukua walimu contract na vile economy ya nchi iko ipendezi. Kama wata implement na mambo na SHA, waimplement. Hiyo ndio mambo inahusu mwananchi wa chini zaidi.
Asante. Kwa dakika moja tu, maoni yako ni gani kuhusiana na bajeti ambayo imesomwa jana?
Asante sana. Kwa jina langu kamili ni George Omashem. Budget ishasomwa na Kenya iko na pesa ya kutosha. Mimi kitu ningependa kuomba president na viongozi wote wenye nahusika. Kuna department moja retired president Mheshimiwa Uhuru alijaribu. Kwa mfano, walipokuwa natengeneza ile reli walikuwa wanapatia watu, haikuwa imekamilisha. Na wakati alikuwa amepatia jeshi, hiyo reli ilikuwa imetekelezwa na inafanya kazi. Kwa hivyo nilikuwa naomba badala kwenda kupitia department mingi, sijui procurement na nini, wakubwa watekeleze hizo project zote za 47 counties. Lakini nilikuwa naomba sasa wabadilishe, wapatie jeshi na National Youth kazi, waandikwe kwa wengi. Sasa hizo makaunti sio maendeleo yanatakana wafanye, wapeleke hizo pesa kwa National Youth na jeshi, na tutaona maendeleo haraka, na hiyo corruption pia itakuwa naisha.
Asante sana, asante sana mzee Fred. Those are some of the views from the residents here in Nakuru CBD along the Kenyatta Avenue. Despite Mbadi saying that the budget was for the common mwananchi, they still decry the implementation of the same budget and also doubt it whether it will be fully implemented and favor common mwananchi. At the same time, they say sensitization was not done enough and there are still some people who do have an idea of what the budget read yesterday was about. From here, I don't have much. Give it back to you, Fred.
Thank you so much, Mike Chalo, our reporter in Nakuru, and thank you for getting us the views of residents of that county and town, a city, actually. Nakuru is a city. My apologies, a city. With regard to the budget read out yesterday, but something comes out clear.